Uchebe vipi?
Mimi niko poa kabisa, shwari kabisa.
Shwari. Eh.
Kama unavyoniona, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali na neema zake na upendo wake kunifanya siku ya leo niweze kuona mambo murwa.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Bwana Uchebe, kuna stori nyingi zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo inahusisha nyinyi Young Africans kudai kwamba hamtocheza na hamchezi mara baada ya bodi ya ligi kutoa tarehe rasmi ya mchezo wenu dhidi ya Simba. Hebu tuambieni sasa jinsi ambavyo nyie mmejipanga. Ni kweli hamtocheza ama mnatikisa kiberiti Uchebe?
Hapo hakuna kutikisa kiberiti kwa sababu tunajua kiberiti kina njiti ndani.
Mm. Mm.
Na kama kiberiti kina njiti hakuna sababu ya kutikisa eti tuhakiki.
Mm.
Tuhakiki nini? Ukweli tumeshaujua.
Mm.
Sisi msimamo wetu ni ule ule kwamba hatuchezi, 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 hatuchezi.
Mm. Kwa nini hamchezi?
Na, kwa sababu ziko wazi. Tulitegemea kama Yanga tumeenda kasi na kasi wameturudisha kwenye mamlaka ya ndani kwa maana ya bodi ya ligi pamoja na TFF tuweze kuzungumza, waweze kutusikiliza pia malalamiko yetu, tunachotaka ni nini.
Mm. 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 Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kuhusiana na mchezo ambao uliahirishwa nambari 184 tarehe 8 mwezi wa 3.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama bodi ya ligi baada ya kutusikiliza wao wamepangia tarehe mchezo, lakini pia tulikuwa tunasubiria kwenye kamati ya uchunguzi, wamechunguza wamebaini kitu gani, wamechunguza wamebaini kitu gani.
Mm. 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 Ndio. Kitu gani? Mm.
Sasa baada ya kusikiliza kamati watuletee majibu, majibu yake yamepangiwa tarehe.
Mm.
Ndio maana tumesema sisi hatuchezi mpaka tujue aliyesababisha kwa mchezo ule usichezwe ni nani, na kama amebainika hatua gani zimechukuliwa, kwa sababu tayari walishaainisha mle kwamba kuna baadhi ya sura za mabouncer wa Yanga wameonekana kuzuia Simba wasifanye mazoezi kama kwa utaratibu wa kanuni inavyosema.
Mm. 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 Mazoezi. Mm. Unavyosema. Mm.
Sasa kama yeye wao mabouncer waligundulika au walitambulika, je, ni hatua gani zimechukuliwa?
Mm. Mm. Sawa sawa.
Umenielewa?
Mm.
Ni hatua gani zimechukuliwa?
Mm.
Kama hakuna hatua zozote zilizochukuliwa, maana hii ligi tunaendesha kimazoea.
Mm.
Ndio maana tumesema hatuchezi na tuko tayari kushushwa daraja, tuko tayari kusimama nafasi ya 4, vyovyote watakavyoamua wao.
Mm. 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 Mm.
Lakini sisi mechi tunazotambua mpaka sasa ni tatu. Tutacheza mechi tatu katika alama 70 tulizonazo, ukijumlisha 3 79, wakikata 18 za wanazozitaka tutabakiwa na alama 61.
Mm. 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 Mm.
Alama 61 na tupeleka nafasi ya 4. Kwa hiyo wakiamua tusimame nafasi ya 4 is okay.
Mm. Mm.
Wakiamua kuto kusimama nafasi ya 4, wakitushusha daraja tuko tayari.
Mm. Sasa
Hata ligi daraja ya kwanza, ligi ya mkoa, sisi tunaenda kushiriki.
Uchebe, kama watawakata alama, nyinyi mtakuwa mmeridhia kwa namna moja ama nyingine nyinyi kukatwa alama moja kwa moja?
Yes, huo ni msimamo wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga Tanzania nzima na duniani kote.
Mm. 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 Mm.
Msimamo wetu ni mmoja na hatutamlaumu kiongozi wa aina yoyote katika klabu yetu.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Wote tumekubaliana mchezo huu hauchezwi.
Mm. Sawa sawa.
Yes.
Unahisi labda kuna namna ambayo mmeonewa kwenye hili?
Yes. Sisi tumeonewa kwa sababu yule tarehe 8 aliyekuwa mwenyeji wa mchezo ni nani?
Kivipi? Yanga.
Yanga.
Mm.
Na maandalizi ya mchezo mpaka tarehe ya mchezo nafika, bodi ya ligi walitangazaje saa 4 asubuhi?
Mm. Kwamba mechi ipo.
Mechi ipo pale pale, wadau waendelee kununua tiketi, sio?
Mm. Mm. Eh.
Taarifa ya mabadiliko ya kuahirishwa kwa mechi ilikuja kutokea saa ngapi?
Mm. Majira ya mchana hivi.
Majira mchana kuanzia saa 8 kuendelea, sio?
Mm. Mm.
Je, Yanga na taarifa ya awali kabisa aliyetangaza kwamba yeye aleti timu yake uwanjani na mpaka haki yake ipatikane ni nani?
Mm. Mnyama.
Mnyama nani? Sema Simba.
Simba. Eh.
Maendeleo, bodi ya ligi walikuja kuidhinisha alichokisema nani?
Eh. Simba.
Simba, bila kumshirikisha nani?
Mm.
Yanga.
Mm.
Na wao wakaja na taarifa kwa umma, hawakumpa taarifa nani?
Mm.
Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo sisi Yanga tumehusikaje hapo katika uharibifu wote wa mchezo?
Hamjahusika.
Hatujahusika.
Kwa hiyo nyie mnahisi mmeonewa.
Yes, huo ni unyanyasaji. Sisi tunaonekana yatima kwa bodi ya ligi, tunaonekana yatima kwa TFF, kwa sababu kama Yanga tulilalamikia, tuliandikia barua TFF tukilalamikia kwamba hatuna imani na bodi ya ligi.
Mm. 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 Mm.
Kutokana na mwenendo wanavyoendesha wa ligi. TFF hawajataka kutusikiliza. Maana nini?
Sasa Uchebe, mara baada ya lile kutokea, Simba hawakuleta timu of course, lakini nyinyi basi leo lilionekana kuelekea Bunju kuwafata Simba mkiwa mnataka mechi ipigwe. Sasa kama mlihitaji mechi ipigwe na bodi ya ligi imetoa tamko rasmi kwamba mtakipiga tarehe 15 Juni ya mwezi wa 6. Kwa nini sasa hivi mnakimbia sasa? Kwa maana mlikuwa mnawataka lakini sasa hivi hamwataki, ama mnaanza kuogopa? Wanasema kwamba mnamhofia Elie Mpanzu Kibisawala.
Nataka nikwambie faida tu ya watazamaji na ndugu mwandishi. Jambo ni moja, Yanga hajawahi mkimbia Simba hata siku moja. Yanga hajawahi mkimbia Simba, na Simba hana jeuri kwa Yanga. Hata ingekuwa tungesema game ichezwe saa 8 usiku, Simba anafunga. Tuseme ichezwe saa 6 mchana, Simba anafunga. Umenielewa? Hebu tazama trend ya matokeo tulionayo dhidi ya Simba. Umenielewa?
Ndio.
Hivi hata ni rekodi pekee ambayo tumeiweka sisi wana Yanga kwenye dabi yetu, tuseme kwenye dabi ya Kariakoo tumeiweka hii, haitakuja kufutika. Kufungwa dabi back to back mara 4 mfululizo. Back mara 4 Mfululizo.
To back mfululizo. Fulule.
Tafuta duniani kote dabi ambayo mtu ameisha ichezea mara 4 mfululizo.
Hakuna.
Hamna. Ni Yanga tu pekee ambayo imevunja rekodi kumfunga Simba back to back mara 4 Mfululizo.
Nyinyi tu. Mfulule. Bwana.
Umenielewa? Sasa Simba sisi tunamgeuza tunavyotaka.
Mnajipigia taka.
Tunampeleka tunavyo Iwe mchana tunapiga, iwe usiku tunapiga, muda wote ule.
Iwe usiku.
Na maana tarehe 5, tarehe 8 waliamua kukwepa kichapo cha 5 mfululizo. Wakaona ni aibu na viongozi wao pale wangetimuliwa. Sasa namna pekee ya kumkwepa Yanga, tuseme pale getini kulikuwepo na mabounce. Umenielewa? Na leo hii umesema nani tunamwogopa nani?
Elie Mpanzu.
Mpanzu ni Kefa Kayombo. Mpanzu ni Kefa Kayombo pale Simba. Mimi ndo nakupa sasa.
Wewe. Wewe Uchebe wewe.
Mimi ndo nakupa.
Watakupiga kikukuta njiani.
Nisikilize. Mpanzu pale Simba ni Kefa Kayombo. Kibu Dennis pale Simba ni Jafet Smart. Tunapozungumza Chincha Haua ni Shomari Lao pale Simba.
Hayo yako majina.
Sasa ngoja kwanza. Sisi unadhani hao niliokutajia Kefa Kayombo, Jafet Smart pamoja na Shomari Lao wana uwezo kucheza dhidi ya Yanga?
Swali gumu. Sasa marefa atachezaje na timu?
Ngoja. Hivi unajua tunapokuwa tunazungumza lazima tuangalie namba zinasema nini. Umenielewa? Ndio maana nimewaambia hao ndio wachezaji wa Simba. Ndio maana mimi narudia, nataka niweke kitu kimoja. Leo hii unamjua Sungula au Simblis? Unajua hao wanyama? Tuweke Simblis au Sungula. Na sisi Yanga tukawa tunaongoza hao wanyama. Wacheze dhidi ya Simba. Sungula au Simblis anashinda. Dhidi ya Simba.
Sawa, Uchebe. Yako mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ikitokea wizara imeingilia kati ile swala, tumeona limefika bungeni na ikawaamuru nyinyi Young Africans peleke timu uwanjani. Je, mnahisi mtakuwa mmetendewa haki na mpo tayari kuitii wizara yenye dhamana ya michezo Tanzania?
Cha kwanza natakiwa mjue kutofautisha kwamba timu hizi au mchezo yote haipangiwi na serikali. Serikali haijihusishe na nini?
Na michezo.
Na nini tunaita kuna waziri wa michezo Tanzania au nchi zote zina mawaziri wa michezo.
Yes.
Lakini hawezi kuingilia mamlaka ya michezo. Umenielewa, kutoka TFF wala bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Kwa hiyo wale hawahusiki katika hili. Cha kwanza lazima mjue wale hawahusiki na hawezi kumwamrisha Yanga wala Simba kwenda kucheza.
Wakiwaomba, sio kwa amri, wakiwaomba mkae chini mchutame, ama ikitokea sasa bodi ya ligi wamekubali kwamba walikosea, bado mtakuwa mpo tayari kucheza?
Wamekosea katika lipi? Wazungumze. Mbona 2021 si walisimama walisema?
Namaanisha kwamba ikitokea bodi ya ligi wamekubali kwamba tulikosea, no nisikilize, yani wakikubali kwamba tulikosea kufanya maamuzi ya haraka kuahirisha dabi na tunawaomba sasa hivi mje mcheze.
Naomba nikuulize.
Je, ikitokea hivyo Bado mtakuwa mpo tayari kuziba masikio na kuwapa nafasi?
Mimi nafikiri kwamba bado inatakiwa tufike sehemu hiyo inakuwa tunazungumza busara na hekima. Sasa mimi nafikiri tufike sehemu busara na hekima zinaleta maumivu kwa baadhi ya watu. Sasa ili tuepushe haya maumivu, nafikiri tufike kwenye utendaji, tufate sheria, kanuni na sheria zina kanuni, sheria na taratibu zinavyotaka. Tukisema tuanze kusikiliza busara, tutaharibu.
Okay.
Tutaharibu. Hii si dabi ya kwanza kuvunjika. Ni dabi ya 7. 2021 bodi ya ligi walisimama, tunaomba tusamehewe, sisi ndo tumesababisha yote haya. Sasa tukiwa tunarudia the same issue, tunakuwa kama ligi yetu haijawa bora. Tunavyoitangaza ligi yetu kuwa ya bora barani Afrika, nafasi ya 4, inatakiwa tuendane na kasi hiyo.
Sawa.
Sasa mimi sioni sababu ya kuanza kusikiliza hayo matamko ya kwamba tulikosea. Inatakiwa kwanza tuende kwenye sheria zinasema nini.
Sawa.
Mtu aliye au kiongozi yeyote aliyehusika kusababisha kwa kuvunjika kwa michezo, adhabu zake zinakuwa ni nini? Si adhabu pale kwenye kanuni zimeainishwa. Endapo kiongozi yeyote akihusika kwenye kuharibu mchezo usichezwe. Si kanuni ziko wazi. Kuna kufungua miezi 12 na adhabu nyingine ikipendezwa kutokana na ligi, sio?
Mm.
Yes, sasa kwa nini kama tunafika hapo tushindwe tu kutambua kwa nini tusitumie sheria inavyotaka? Tuanze kusikiliza busara na hekima sasa hivi inayotaka.
Bwana, shukrani.
Asante sana.